1. Nilikuwa nimesahau.
Now that you have purified yourselves by obeying the truth, so that you have sincere love for your brothers, love one another deeply from the heart.
Sasa kwa vile now that you
You have purified yourselves
have purified yourselves, kwa vile sasa mumetakasika ama mmejitakasa kwa kulitii neno la kweli,
by obeying the truth, so that you have sincere love for your brothers.
Ili ya kwamba muwe na sincere love to your brothers. Upendo wa nini? Sijui Kiswahili pale inasema upendo wa, ili ya kwamba mnapojitakasa mnakuwa na upendo usio na unafiki. Huu hapa tunasema sio upendo wa lipstick. Upendo wa lipstick ni wa mdomo tu, lakini sio wa kutoka ndani. So watu ambao wanakuambia nakupenda lakini sio sincere love, hawajakuwa sanctified by the truth. Hawajatakaswa na neno. Haleluya. So naweza sema nakupenda. Ile wakati nasema nakupenda na kumbe sio kutoka ndani, ni ile ya mdomo. Wakati unafika pale nasema hiyo ni bure. Hiyo ni upendo ya rangi. But Wakristo tunahitaji, kama tumeshajua ukweli, tupendane. Love your brother with sincere love. Na nikawaambia mimi nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wewe utarudia kama utarudia. Nawapenda wote, nawapenda sana. Na wako wanaelewa basi. Nawapenda sana kanisa.
Nakupenda pia sana.
So ongee tu kwa sauti, kama mwingine anipendi, wewe nyamaza. Haleluya. So nikikuuliza Lorin, nakupenda sana. Haleluya. Lakini mjinga mwingine ataona
Yeah, Wazo vibaya.
hiyo ni maji kwa kichwa yako.
Yeah.
Sana. Wewe maji yenye kwa kichwa uliona
Yeah. Naenda kuanza vingine.
Pastor acha akakale haraka.
Kae naka.
Kama nawapenda sana, pia wewe unipendee kwa, lakini hiyo upendo ya kupenda yote, hiyo sio sincere love.
Yeah.
Na wewe ukafikiria ni romantic love. Kuna tofauti ya romantic love na sincere love.
Yeah. Waambie.
Upendo yenye nimemwambia sio upendo ya romantic love. Nimemwambia upendo ya sincere love. Yenye Biblia inasema sincere love inakuja baada ya kuwa sanctified by the word.
Yeah.
Kama wewe umeokoka, hiyo upendo inatakana ukuwe nayo. Nakupenda na nakupenda pia. Lakini sasa hebu sikia, wakati utapata kama mume wake hayuko hapa saa hii, lakini ni wa hapa, na hii message pengine asiipate, na akisikia mfano, akisikia sasa namwambia Karo, hello, nakupenda sana Karo.
Yeah.
Na Karo, nakupenda sana pastor. Napendana, kuanzia leo hautaenda kwa hiyo kanisa.
Amen.
Maana hajakuwa na truth, hana truth.
Yeah, yeah.
Hii upendo ni wale ambao wamekuwa sanctified by the truth. The truth in the word of God.
Amen.
Na sio upendo ya ujinga yenye wewe unafikiria kwa akili yako. Kama ulifikiria hivyo, ondoa hiyo ujinga saa hii ukiwa kwa ibada. Maana kama niambia Joseph nakupenda sana, na yeye anasema nakupenda sana pesa. Hakuna shida. Lakini ikiwa huyu nakupenda, alafu nakupenda sana, kuna kuwa na shida. Wewe ndio uko na shida, sio yeye ako na shida. Wewe ndio uko na shida. The problem is with you. Mwenye umewaza.
Amen.
Bado nakupenda sana. Niliambia Mama Ann Rosela, Mama Rosela nakupenda sana.
Nakupenda sana Pastor.
Sasa hiyo wamekubali hiyo. Hata kuna mtu anasema sasa hiyo
Yeah.
hiyo upendo ya watu hii namna gani? Lakini nimeenda kwa ile kanisa leo siku ya kwanza. Pastor aliambia tu msichana mwingine pale, anapenda yeye sana. Penda ya watu. Na bibi yake ako pale.
Ngoja mark.
Hallelujah.
Amen.
Sasa hii love pia tulisema kuna percentage, hatuende huko. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Love one another deeply from the heart.
Love one another deeply from the heart. Mpende mwenzako kutoka ndani ya moyo wako, ndani,
Ya moyo wako.
sio kutoka nje.
Yeah.
Wewe ukujage hapa na Biblia ama na karatasi uende usome hizi vitu. Love Mama Ruth one another, one another, sio one, one another. Yaani huyu na mwingine na mwingine na mwingine. Ukipenda huyu, penda huyu, penda huyu.
Yeah.
Love one another deeply from your heart, from your heart. Kutoka ndani. Sasa nikisema nakupenda sana, hiyo sana ni deeply.
Yeah. Deep. Ndani ya moyo wako.
Hallelujah. Love one another. Kiswahili nasema aje? Penda mwenzako ama tupenda nini?
Basi jitahidini kupendana kwa moyo.
Jitahidini kupendana kwa nani? Kwa moyo.
Moyo.
Hawezi penda mwingine deeply. Huyo ni rahisi, ni mchawi, anaweza kukuroga wakitaka.
Amen.
Hata kama unaendaga naye kanisani, lakini hajakupenda deeply, anaweza kupatia sumu ukiwa.
Kweli. Amen.
Ukipenda pastor sana, hata kama mtu atakuja na sumu enda wekee, unasema yeye nitakutangaza wewe, maana huyu pastor napenda yeye sana. I deeply love him. Kama unapenda Mama Ruth sana, napenda Mama Ruth sana. Wakianza kuongea ujinga mahali penye niko na ninapenda Mama Ruth sana, nawaambia hiyo yenye mnaongea wachaneni nayo ama nitapelekea yeye, maana napenda Mama Ruth deeply.
Sana. Eh.
Lakini hiyo upendo ya lipstick, hata wakiona sema hata mimi niliona.
Hivi anachangia.
Ah, bana amekosea. Ah, huyo hata amekosa hekima.
Anachangia.
Hii ni upendo ya lipstick ya kupaka rangi. Haleluya. Na ndio imejaa kwa kanisa, maana watu hawana truth, hawajakuwa sanctified.
Yeah.
Unaenda kanisani na mwenzako na mnatoka area moja, lakini inafika mahali wakati may the grace, unaangalia tu nani atakuwa pale karibu na mlango of the Lord Jesus Christ and the love of God, unaongea ukisonga karibu na mlango, be with us now and forevermore. Sitaki kutembea na yeye. Ama ukiona ako mbele unazuia kidogo, unapiga piga story, ukiangalia asonge songe, maana mtaki kuendanisha na yeye.
Yeah. Yeah.
Ile hali mnatoka area moja, mnatoka mahali pamoja, pengine mnatoka kwa ploti moja ama mnatoka kwa boma moja, lakini hamuwezi endanisha pamoja.
Pamoja.
Lakini unasema unapenda yeye.
Unapenda.
Wacha mimi na ni bro.
Eh.
Pengine hauna upendo wa kutoka kwa nini? Upendo wa dhati.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Ni ukweli kabisa umenena.
Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda mtaenda tu nyumbani hata mkipiga story nini. Hata kama mlikuwa mmetofautiana 1 2 3.
Yeah.
Mnarudi mnasema hapana. Niliwaambia siku moja ukifika hapa upate umekalishwa na huyu na muongeangi na yeye, msalimie mwambie imeisha. Unamsalimia unamwambia ile ifanye nini? Ile imeisha. Maana hatukujagi hapa kuambia Asha, naona Mama Dorcas na Mama Esther hawasalimiani, hawaelewani, so msiwakalishe pamoja. Hakuna. Hiyo si kazi yetu. Mama Mbio usimweke pamoja na Mama Alan, maana wasolani mpaka unalo siwashe nishukulia. Ukikuja umekaa hapo wa kwanza, ya ukikuja alafu unamwambia hapa hapana, hapa unaanza kurudi nyuma, hutaki kwenda. Anakuonyesha kaa hapo, unasema hapana, wacha mwingine akae hapo. Mimi nasikiaga joto. Nataka nikae hapo karibu na. Oh. Juu amuelewani, lakini unasema napenda upendo wa Yesu. Upendo wa Mungu Baba. Ndio unaimba. Soma.
For you have been born again, not of perishable seed.
Sasa pendaneni from deep of your heart because you are born again. Pendaneni kutoka ndani ya mioyo yenu kwa sababu umefanya nini? Mumezaliwa upya.
Yeah.
Wenye wamezaliwa mara ya pili wana upendo wa kutoka ndani ya moyo.
Amen.
Ikiwa siwezi kukupenda kutoka ndani ya moyo, sijazaliwa mara ya pili, sijakuwa born again.
Ukweli. Ukweli.
Hallelujah. To be born again, Mama Dorika, hata kama tumekosana, tumetofautiana moja mbili tatu. Na mimi nimekuwa born again. Mama Dorika, nitakupenda kutoka ndani, nakupenda sana.
Ndani ya roho yangu. Amen.
Hallelujah. Niliandika kakina nikaweka tena kwa WhatsApp status.
Sijui kwa nini.
Ukipenda mtu sana, akikuchukia tena anakuchukia sana. Unashindwa sasa, singempenda sana. Sikia, hata kama atakuchukia sana, wewe penda yeye sana. Akuchukie ni shauri yake. Na wapenda sana.
Amen. Hawajazaliwa mara pili.
Mwenye chuki inamaanisha ya kwamba hajazaliwa mara ya pili. Nilikuwa nafikiria uko tu kwa simu, kumbe uko kwa Biblia. Mniangaliliage wao watu wenye wanakuaga na simu. Nilikuja kugundua wengine wanakuaga kwa simu, kumbe wako tu kwa kuchat kwa WhatsApp, kwa nini? Hapo kanisani na kwa Facebook.